Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview. Ni kisa fulani hivi ambacho utaenjoy kukisikiliza, lakini pia kuna muda kitakufanya uweze kuhuzunika kutokana na kitu ambacho amepitia huyu dada. Uswahilini kuna mambo mengi sana ambayo ukiyasikiliza unaweza ukastaajabu kwamba hili jambo limetokea vipi. Dada unayemuona hapa na kisa chake ambacho anataka atusimulie. Ameibiwa mume na mdogo wake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Nikisema tumbo moja ni kwamba mama mmoja baba mmoja, lakini kilichomponza tu ni baada ya kumsaidia mdogo wake kumtoa kijijini na kumleta mjini, mdogo wake ajitafutie na yeye pia maisha yake yaweze kufunguka, lakini huruma yake na moyo wake kumsaidia ndugu yake umemponza, kaibiwa mume. Unavyomwona hapa ameachwa na mume, yuko analea zake watoto, mbaki kusononeka tu. Mume kamkosa, lakini pia hata ndugu kamkosa, usio? Ukisikiliza hili jambo unaweza kuona kwamba hili jambo haliwezi kutokea, lakini nakwambia kwamba haya mambo yako mengi sana huku Uswahilini. Hiki ndio kisa ambacho siku ya leo nakuletea. Hebu tumsikilize udada, ilianzeje mpaka akajikuta kwamba ameibiwa mume. Alikosea wapi? Ameibiwa mume na mtu wa karibu kabisa, mdogo wake. Bora ingekuwa ni jirani yake, tungesema labda mume kuna vitu fulani alivitamani huko nje, lakini imetokea kwa mdogo wake. Tumsikilize hapa dada. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Una kinyonge sana.
Haya matatizo ya dunia.
Bado moyo wako hujapoa tu.
Bado moyo wangu hujapoa.
Okay, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hapa, anatakiwa kufahamu kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Aisha Juma Rashidi.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Tabata.
Okay, sawa. Nataka tufahamu kisa chako jinsi ambavyo kimetokea. Umeniambia kwamba umepolwa mume na mdogo wako, au sio? Hili jambo lilianzaje hadi ukajikuta kwamba unapolwa mume? Ni sehemu gani ambapo wewe ulikosea?
Mimi mwaka 2005 nilianza mahusiano na mume wangu. Nilianza mahusiano na mwanaume wangu ambaye mnamo mwaka 2006 tukaoana, tukapata mtoto. Tulivyopata mtoto wa kwanza tukaishi. Mnamo 2009 nikapata mtoto wa pili. 13 tukapata mtoto wetu wa tatu. Tukakaa, tulikuwa na maisha ya chini, baadaye tukapata maisha, tukawa na maisha mazuri. Nikasema mtoto wangu mdogo wangu kijijini anateseka kwa sababu sisi familia yetu ni duni. Nikaagiza nauli, mdogo wangu akaja Dar es Salaam, akafikia kwangu. Nikamchukulia kama mdogo wangu, nikaishi naye. Nikasema mdogo wangu atakaa nyumbani tu muda wote. Nikamtafutia kazi, akawa anafanya kazi. Ila mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo mimi sishindi sana nyumbani. Ila mdogo wangu kibarua nilichomtafutia alikuwa anatoka asubuhi, anawahi kurudi. Takriban kwenye saa 7, saa 8 anakuwa kashafika nyumbani. Mume wangu naye anafanya kazi. Akawa mume wangu yeye anawahi kurudi kabla yangu mimi.
Na kuwahi kurudi kwa mumeo, ilikuwa ni taratibu zake siku zote mlivyokuwa mnaishi, ama tu ni baada ya mdogo wako kufika pale kuyazoea mazingira ndo mume wako akabadilisha ratiba ya kuwahi kurudi nyumbani?
Hapana, mume wangu mimi taratibu zake alikuwa anarudi saa 12 au saa 1 jioni. Ila mimi sieleweki, mimi muda wote narudi, lakini mimi huwa shughuli zangu na lazima nichelewe kurudi. Sasa kadri tunavyoendelea kuishi, mdogo wangu nikawa naona kama ananiletea, anakuwa na dharau dharau, ila nikawa sijui dharau anaitoa wapi. Tukawa tunaishi hivyo hivyo, ila kila nikimchunguza tofauti na awali nilivyomleta kutoka kijijini, akawa na mabadiliko, ana mabadiliko. Kumbe yeye mshahara alikokuwa anapata anamtumia mama, kwa sababu hana majukumu mengi hapa nyumbani. Tukawa tunaendelea kuishi hivyo, tunaendelea kuishi hivyo. Mwisho wa siku nikamwomba mume wangu simu. Nilipomwomba mume wangu simu, hii simu yangu ilikuwa haina credit. Ikabidi nimwombe mume wangu simu nimpigie mdogo wangu, mbona leo kachelewa kurudi? Kushika simu ya mume wangu ile natafuta namba ya mdogo wangu nimpigie, nakuta kaseviwa hubi.
Nikajiuliza huyu Hubi ni nani? Nikiangalia namba yake ni ya mdogo wangu. Hapo nikajiuliza, nikakaa pembeni, nikaenda kupitia sehemu ya nini ya message. Kupitia sehemu ya message. Kwa kweli mwandishi hapo leo iliniuma sana.
Ulikutana na kitu gani kwenye message ambacho kilikukwaza?
Yaani nashindwa hata jinsi ya kuelezea. Kwa sababu vitu nilivyovikuta kwenye message hadi naona aibu kuvielezea. Na huyu akiwa ni ilhali akiwa ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja.
Hebu tuelezee sasa watazamaji waweze kutambua kwamba ni kitu gani ambacho ulikuta kwenye message ukaona kwamba sio sahihi zile message kuzikuta mumeo anachati na mdogo wako.
Message nilizozikuta ni message za mapenzi, kwa maana kwamba mume wangu anatoka na mdogo wangu pasipo mimi kujua. Na ndio maana nahisi mdogo wangu alikuwa ananidharau, akawa ananiletea dharau sana. Nikamuuliza mume wangu, hakunijibu kitu. Kwanza kipindi cha nyuma, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Mdogo wangu alivyokuwa akiniletea dharau, nikawa namshirikisha mume wangu, nikamwambia mume wangu, mbona mdogo wangu tofauti kipindi tulichomleta na sasa hivi naona anakuwa ananidharau sana mimi dada yake. Mume wangu jibu alilonijibu akasema, wewe na mdogo wako ni familia moja, kwa mimi siwezi kuingilia kitu chochote. Nikikompea na vitu hivi ambavyo nilivyokuta kwenye meseji, nikapata jibu ni kwamba mdogo wangu na mume wangu ni wapenzi.
Unavyosema dharau mdogo wako anakuletea, zilikuwa ni dharau za namna gani? Yaani kiburi gani ambacho mdogo wako ambacho anakuonesha?
Nilikuwa hata nikimfika nikimtuma kazi au nilikuwa nikichelewa kurudi, nikifika mdogo wangu ananiandalia chakula na kula, lakini ikafikia kipindi hata akiniona ananyanyuka, kama nimemkuta kaka kwenye kochi sebuleni, ananyanyuka anaingia chumbani. Hivyo vitu mimi kusema na kweli sikuvipenda, nikiwa kama dada yake na nikiwa kama nimemtoa kijijini nije nimsaidie, na nimemsaidia na amenawiri, amependeza, ananiletea dharau mimi dada yake.
Turudi pale ambapo ulikuwa umekuta zile message za mapenzi kwenye simu ya mume wako akionyesha kwamba ana chat na mdogo wako. Mume wako ukamuuliza kujibu chochote. Mdogo wako alivyorudi nyumbani, ulivyomuuliza yeye alizungumza nini kuhusiana na zile message ambazo ulizikuta kwenye simu?
Mdogo wangu mimi hakunijibu kitu chochote, alinyamaza kimya, akainama chini. Nikachukua simu nikampigia mama kijijini. Nilivyompigia mama kijijini, kusema na ukweli, mama waga kwanza anampenda mdogo wangu. Kwa sababu mimi ni mjasiriamali. Mume wangu kipato chake akikipata na mimi nikikipata, tukichanganya tunasomesha watoto. Sasa vile tunavyosomesha watoto, kwa hiyo kipato changu kinabakia ni kidogo. Hata mama waga anamtumia hela, lakini namtumia kidogo sana. Ila mdogo wangu hela yake hana majukumu yoyote, anamtumiaga mama kijijini, afu na mama anampenda sana mdogo wangu. Kwa nilivyomuelezea vile, mama hakunionyesha ushirikiano wowote. Hakuonyesha ushirikiano wowote. Kusema na kweli, hicho kitendo mimi kiliniuma sana.
Kabla ya kufika hapa kwako, ulivyoniambia kwamba una jambo lako ambalo unataka ulisimulie jamii iweze kujua namna gani ambavyo mdogo wako amekutenda kwa kukuibia mume. Of course nimefanya uchunguzi hapa mtaani, kuna baadhi ya mambo ambayo nimeyagundua kwamba wewe ni mwanamke mkali sana. Unamgombeza sana mumeo, unamfokea, yani mwanamke ambaye ushindi nyumbani, vikoba, kuna shughuli upo, ni mwanamke ambaye haukaliki nyumbani. Pengine hii ndio jambo ambalo limefanya mume akose amani ya moyo kwako, akaamua kutulia kwa mdogo wako.
Yaani mwandishi wa habari, hapa nilivyo na hasira nashindwa hata jinsi ya kuelezea. Mimi sio mkali, isipokuwa mimi ni mjasiriamali kama awali nilivyokuelezea.
Wanaosema kwamba wewe ni mtu wa shughuli nyumbani haukaliki yani. Unakosa hata nafasi ya kutulia na mume, nafasi ya kukaa na watoto, wewe kwenye shughuli, kila shughuli upo.
Hayo ni maneno tu ya watu. Ila mimi na mume wangu tulikuwa tunaishi maisha mazuri. Baada tu ya kumleta mdogo wangu ndo mabadiliko yakatokea. Na mimi ni mjasiriamali kabla hata ya kumleta mdogo wangu. Mimi ni mtafutaji. Kwa sababu maisha hapa Tanzania bila kutafuta hamna atakaye kutafuta. Yes.
Okay, sasa nataka nifahamu nini kiliendelea baada ya kumwambia mume wako kwamba wewe unatoka na mdogo wangu, akakaa kimya, mdogo wako amekuja nyumbani, umemuuliza, umeshirikisha hadi wazazi kule nyumbani, mama pia naye amekutosa, maokoto yako wewe madogo hayafiki kwa mama, mdogo wako ndo analipa bili za mama, mama yuko upande wa mdogo wako. Nini kiliendelea sasa kwenye familia yako?
Mimi kitendo kilichotokea, nilikwazika, nilichukua jukumu la kumfukuza mdogo wangu.
Kumfukuza nyumbani.
Nikamfukuza nyumbani kwangu. Nilivyomfukuza nyumbani kwangu, nikiwa mimi sijui, mume wangu kumbe alimchukua mdogo wangu akaenda kumpangia nyumba ya pili. Yaani mtaa wa pili.
Umemfukuza mdogo wako, mume kaenda kumpangia.
Ndio.
Okay. Labda sasa ukuamua hata kuwashirikisha hata wazee wa mtaani, serikali ya mtaa kwamba jamani iingilie hii kitu, mtu nimemkaribisha hapa nyumbani amekuja kuharibu familia yangu. Hata watu wa karibu wa mume wako, mashemeji zako, uliwashirikisha hili jambo, waliamua nini?
Sikuweza kumshirikisha mtu yoyote kutokana na nini? Ni jambo la aibu kwa sababu familia moja, damu moja kafanya kitendo hicho. Kwa kweli sikuweza kumshirikisha mzee wa mtaani wala sikuweza kumshirikisha shemeji yangu yoyote. Nilichomshirikisha ni mamangu mzazi, na mamangu mzazi nilivyomuona hilo swala hajalichukulia uzito, ndipo nilipochukua jukumu la kumfukuza nyumbani kwangu. Kwa sababu si nilikuwa nishamtengenezea mazingira ya kazi, nikajua anaweza kufanya nini kujisimamia. Lakini baadaye nilivyopeleleza nikaja kuambiwa live na mtu akaniambia mume wako ndo kampangia mdogo wako mtaa wa pili.
Sio mawasiliano yako saizi wewe na mdogo wako, ukimpigia simu hata kumlaumu mdogo wako anazungumza nini kuhusiana na hili jambo?
Kusema na kweli, toka nilivyomfukuza nyumbani sikuweza kumpigia simu kwa sababu yeye ni mdogo wangu, atakaa atafikiria, ataona kitendo nilichomfanyia dada yangu, na dada yangu ilhali kanitoa kijijini kanileta mjini kanitafutia kazi. Ye mwenyewe ndo atajua kama ana uwezo wa kuja kuniomba msamaha dada yake au ataendelea kukaa hivyo hivyo.
Sawa. Mpaka saizi hapa tunavyoongea, wewe umeachana na mumeo ama bado unaendelea naye kwenye ndoa kutokana na hili swala ambalo limekutokea?
Mimi sijaachana na mume wangu kwa sababu nimezaa naye watoto watatu. Na mimi kipato changu ni cha chini. Nikisema nichukulie hasira nimwache mume wangu, watoto wangu watapata shida, watoto wangu watakuja kulelewa na mama mwingine. Ndio hivyo tu, mwandishi wa habari.
Na mumeo nyumbani sasa kampangia mdogo wako, anajigawa vipi? Kwako anakaa siku ngapi na kwa mdogo wako anakaa siku ngapi? Ama kwa mdogo wako anajiibaiba tu kule, ama ndo imefikia hadi hatua kwamba anaweza kalala hata huko huko?
Mimi nilivyosikia kuwa amempangia mdogo wangu, sikumuuliza mume wangu, nilikaa kimya. Isipokuwa mimi anarudi muda ule ule alikokuwa anarudi zamani, na hajawahi kulala nje hata siku moja. Ndio.
Sawa. Kuna taarifa ambazo pia tumeambiwa na majirani, sawa, kwamba hili jambo limekutokea wewe, lakini wewe ndio chanzo kikubwa, kwa sababu ulikuwa unamnunulia mdogo wako nguo fupi, unampendezesha vitu kama hivyo, unampeleka saluni, mnashare naye vipodozi, mdogo wako anapendeza. Hata akivaa nguo fupi kama mama nyumbani ulikuwa umkanyi. Maybe kumwacha uhuru na kumnunulia zile nguo ambazo ulikuwa unamnunulia mdogo wako, of course ni upendo, lakini zilikuwa fupi kwa mama wa familia. Ulitakiwa uwe makini kwamba humu ndani kuna mwanaume na mdogo wangu mashallah, pengine vimemponza, vikasababisha hili jambo liweze kutokea. Watu wanakulalamikia kwamba wewe ndio chanzo, ulikuwa unamdekeza mdogo wako kwa kumnunulia nguo fupi. Unaizungumziaje?
Hilo swala la kumnunulia mdogo wangu nguo fupi ni swala la kawaida sana. Kutokana na nini? Mimi nilipenda mdogo wangu apendeze. Sikuwa na lengo la kumnunulia nguo fupi mume wangu amtongoze au ampende. Hivyo tu. Ndio.
Mdogo wako tutamfuata kwake ambapo anakaa, tujaribu kusikiza naye pia upande wake atazungumzeje. Lakini kwa watazamaji ambao wanakutazama hapo kwa mara ya kwanza, hebu tumuelezee mdogo wako kiumri na kimuonekano yuko vipi mpaka mume wako akaamua kukuacha wewe na kutembea na mdogo wako.
Kiumri mdogo wangu nikitoka kuzaliwa mimi, yeye ndo anayenifuata.
Muonekano yuko vipi?
Muonekano wake yeye ana mwili mkubwa kuliko mimi. Ndio. Tunajua siku zote wadogo wangu wanakuwa wana mwili mkubwa kuliko hata sisi dada zake.
Okay, sasa dada, baada ya kuibiwa mume na mdogo wako na yote ambayo yametokea kwenye maisha yako, mume wako kumpangia nyumba mdogo wako, ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa kwenye maisha yako? Naamini kwamba hiyo hali utakuwa umekubaliana nayo. Ni kitu gani ambacho sasa kinaendelea kwenye maisha yako?
Sema na ukweli, mwandishi wa habari, maisha yangu kwa kweli sasa hivi yamebadilika sana kutokana na kwamba mume wangu hata kurudi nyumbani imekuwa ni mtihani. Kwa wiki anaweza karudi mara moja. Hata watoto wakiumwa ni juu yangu mimi. Mimi mwenyewe biashara yangu sio kubwa sana kusema inaweza ikakidhi mahitaji ya kulea watoto wangu. Nikisema nishike simu nimpigie mume wangu, anapokea mdogo wangu na maneno makali sana ananiambia.
Pole sana. Ni vitu gani ambavyo hivyo mdogo wako anakuambia endapo utapompigia simu? Ukipiga simu ya mume wako, mdogo wako anapokea. Ni vitu gani ambavyo mdogo wako anakuambia?
Mdogo wangu anatoa maneno mabaya sana, makali, yanaumiza, yanachoma moyo. Ananiambia wakati wako umeshapita, tuwache sisi tule raha. Wewe umeshindwa kumtunza mume, ngoja sisi tukusaidie kumtunza. Vile vile ananiambia mimi sina ladha, wa baridi. Kwa hivyo vitu vinaniumiza sana moyo wangu.
Watoto sasa nyumbani umewahamisha shule ya private, umeleta huku government. Naamini muda mwingi unashinda nao nyumbani. Wao wanakuuliza vipi kwamba mama, hawakuulizi maswali kwamba mama, baba yuko wapi? Kwa nini sasa baba haonekani nyumbani? Wewe unajibu vipi endapo maswali kama watoto wakikuuliza?
Kabla ya yote hayo, wanangu kwanza walisimamishwa shule kutokana na ada, kwa sababu ada tushazoea tu kila ikifika temu tunalipa kwa wakati, lakini walipoona hawalipi kwa wakati ilibidi wasimamishwe shule mpaka atakapolipia ada. Sasa mimi nikaona labda mume wangu atarudisha moyo. Naona siku zinaendelea kukatika, nikipiga simu anapokea mdogo wangu, ikabidi niwachukue niwapeleke shule ya serikali. Nashukuru Mungu akapokelewa. Ila kusema na ukweli, mwandishi wa habari, naishi maisha ya shida sana. Hata ukiniangalia mwili wangu huu sikuwa hivi.
Sawa. Ukimpigia simu mdogo wako kwamba bwana, hebu niachie mume wangu bwana, mimi na familia na watoto naishi maisha magumu, niachie mume. Yeye huo mdogo wako anakujibu vipi?
Siwezi kumpigia mdogo wangu simu kwa sababu nikipiga simu ya mume wangu anachukua yeye, anapokea, ananipa maneno makali. Kwa maana kwamba nahisi hata ikija kumpigia yeye simu anaweza akanitukana. Kwa hiyo nimeamua bora nikae kimya, chochote nitakachokipata wanangu watakula. Basi.
Dada Aisha, kwenye migogoro ya kifamilia kama hii hapa, mara nyingi sana wanawake huwa mnakimbilia ukweni, au sio? Kwa wazazi wa mwanaume, mashemeji, upande wa mwanaume lazima watoe msaada, ama kama kuna namna ambavyo wanaweza wakarekebisha hili jambo, busara zitumike waweze kurekebisha hili jambo. Ukweni, ulivyoshtaki hili jambo, wao wanasema nini? Wakwe zako wanasema nini?
Ukweni kwangu ilibidi baada ya kuona maisha magumu niende kwa wakwe zangu. Kwa wakwe zangu sio mbali sana, ni hapa hapa Dar es Salaam. Sisi tunakaa Tabata, wakwe zangu wanakaa Gongo la Mboto. Ilivyofika Ijumaa, wanangu walipotoka shule, baada ya kuona maisha ni magumu sana, ikabidi niwachukue wanangu niende mpaka kwa wakwe zangu. Nilifika kwa wakwe zangu nikalala. Jumamosi asubuhi nikaongea na baba na mama, nikawaelezea jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Nilivyoelezea, mkwe wangu akuonyesha ushirikiano kidogo. Mkwe wangu wa kiume alionyesha masikitiko japo sio sana. Alinisikiliza. Kuna baadhi tu ya vitu alinishauri, lakini hakusema, hakutoa ushauri, hakutoa maamuzi ya kusema amwite mume wangu tukae chini tuzungumze. Kwa nikawaelezea, nilipomaliza kuwaelezea hawakuonyesha ushirikiano wowote wala hawakuonyesha msaada wowote. Jioni ilipofika nilichukua tu wanangu tukarudi nyumbani. Kwa mpaka
Hadi ukweni wamekusaliti.
Yaani ninavyoona hata mdogo wangu anaenda pale, wanamkaribisha, wanaongea naye. Basi.
Na hizi taarifa kwamba mumeo amepeleka barua ukweni kwamba anafanya taratibu za kumwoa mdogo wako zina ukweli?
Mimi hawajaniambia chochote. Hawajaniambia chochote. Kwa hiyo sijui chochote.
Bana mtazamaji wetu ambaye tumekuletea hiki kisa cha dada Aisha kuibiwa mume na mdogo wake. Of course tumekuahidi kwamba tutamtafuta mdogo wake tuweze kusikiliza upande wa pili, lakini pia si mdogo wake tu, tutamtafuta hadi mume wa Aisha ambaye sasa ameona sasa kuna umuhimu sasa wa kumsaliti mke wake na kwenda kutembea na shemeji yake. Tutamtafuta pia na yeye tusikilize ni kitu gani ambacho atazungumza kwa upande wake. Umekuwa na maoni gani kuhusiana na hii story ambayo tumekuletea siku ya leo? Unaweza kushuka kwenye comment section hapo uka drop comment yako, lakini kitu cha msingi tu usisahau kusubscribe channel hii ambayo inakurushia hii interview, kwa sababu kuna kitu cha ziada kitakuja. Hii story bado ni mbichi kabisa. Lazima tumtafute mdogo wake Aisha, lazima tumtafute mume wake Aisha kwamba ni kwa nini wameamua kufanya hili jambo, kwa sababu ni jambo la aibu.